Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mara tena mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya na ukaribisha kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni naye Jean Ekala Jaden, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Na kabla ya uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa na Ferdinand Menga Fredi. Karibu.
Naam, shukrani sana mwenzangu Safari Lemetinwa. Na mara moja tuanzie hapa Baraka ambako mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Jiwe Lumina amejeruhiwa vikali kwa kupigwa risasi pamoja na pesa nyingi kupelekwa. Hayo ni matokeo ya milio ya risasi iliyosikika usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya tariki 18 Februari 2024 katika kata la Matata mjini Baraka. Na tukijielekeza Kugoma ni kwamba vuguvugu au Mouvement de Pression la Veranda Musanga jimboni Kivu Kaskazini ambalo makao yake ni mjini Goma limekemea kwa hali ya juu shambulizi la ndege za kijeshi zisizo na rubani za nchi ya Rwanda, yani drone militaire, dhidi ya ndege za kivita za Kongo kwenye uwanja wa ndege wa Goma weekend ya tariki 16 Februari 2024. Veranda Musanga imesema kuwa huo ni uchokozi wa kupindukia wa nchi hiyo ya Rwanda. Na mwishowe ni huko Kinshasa ambako wakati ambapo harakati za maandalizi ya kuunda serikali mpya zinaendelea, waziri wa viwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Julien Paluku Kahongya amekemea kampeni mbaya dhidi yake. Hivyo ni kutokana na shutuma za kushirikiana na waasi wa M23 chini ya sapoti ya nchi ya Rwanda. Na hapo pia tutaweza kusikiliza ripoti yake mwenzetu Baume Sadi Francois. Mpaka hapo nafikiri kama sina la ziada.
Asante sana Ferdinand Menga Fredi kwa usomaji wako. Na sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka. Kitengo cha Bita mjini Baraka kimewataka watu kutokujenga pembezoni mwa ziwa Tanganyika ili kuepukana na madhara yanayoweza kujitokeza na kusababisha majanga kwa watu. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Shelinda Shelem, kiongozi wa kitengo cha Bita mjini Baraka, amesema kuwa kuna baadhi ya watu wanaheshimu kwa kutokujenga pembezoni mwa ziwa, ila wengine wanaonekana bado kugairi na kuendelea kukaa kama anavyoeleza.
Tuliona kama kuko mabadiliko kidogo ilikuwa mzuri, wamingi walielewa kwa gisi ya kujenga paske batu wote basikiaki kalimoya me, lakini bamingi balielewa kama baliacha kwanza matere wazi, na mpaka leo tena mai inapanda Mwenjuma, tunaona kama plainte na malalamiko inakuwa kidogo, tunaona kama watu wanaelewa, bamingi wanaacha ile mawazi ni yabo, lakini wanaiacha kwanza wazi kuangalia kisi gani maji itaendelea, kama ikishuka banaweza wakarekipere matere. Kurekipere matere haiko kurekipere kwenda kujenga nyumba, hapana. Kurekipere tere yako taotesha mimea manini, ndio ile atuambi kama kujenga. Kuelewa juu ya manyumba kujenga pale bamingi kwa leo tu baba elewi, bamwa bangaliki habana mafasi ya kujengea, bamoya banalalamika, lakini na sie tuko na mkazo kwanza, tuko nasema hii 2024 wote mwenye atafanya kwa nguvu, tunapaswa tutumikishe kinguvu ya kiserikali sasa, paske tulishaambia watu sana kama mkujenga kuya kutuona. Mimi niko expert, najua fasi ya kujenga, najua fasi ya kujenga. Me kama uliuzaka tereni yako, tere yako unaweza ifanyisha vingine vyote. Me kama ni kujenga kwa kunambia, mimi naangalia mtu, naangalia nyumba, naangalia na mahali yenyewe utaishi.
Mwishowe ametaja kuwa kwa mwaka wa 2024 watakuwa wakali na yeyote atakayegairi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake kama alivyorejea mara tena.
Mwaka 2024 Tutakuwa makali zaidi par rapport ya mwaka jana, parce que mwaka jana 2023, 2022, 2021 ilikuwa ni ma sensibilisation, kusensibiliser watu mwache kujenga hapa, aoni mai iko karibu, aoni nini. Mtu mkuingia kwake unatia masaki ya sima, bama wanatia mambao, wawezi kuona ni maisha ile. Ndio ile yote ilikuwa ni masensibilisation. Mais hii mwaka tunahakikisha kama kila mtu alishasikia, soit ku radio, soit alisikia ku quartier, soit alisikia kwa mtu mwingine mumavini. Tunapita tunasema, tushambia watu kama baache kwanza maji ipite. Kama mwenyewe ana persiste, oh, Mr. toka hapa, mie labda nakuaga peshere hapa ndio nakokoteaga mtumbu, siwezi kutoka. En tout cas tutakuwa makali, tutaintervenir na police na justice, meme hata parquet na bamingi tutabatia hata ku parquet batafungiwa. Juu owo bakufunge utakuwa kwa mzima na utatoka mzima par rapport ya kubakia pale uki kutoka maiti.
Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Jiwe Lumina amejeruhiwa kwa kupigwa risasi pamoja na pesa nyingi kupelekwa. Hayo ndiyo matokeo ya milio ya risasi iliyosikika usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili ya tariki 18 Februari 2024 katika kata ya Matata mjini Baraka. Akizungumza na redio yako Bwana Fataki Mlongecha Olivier, rafiki wa Mwanga, amesema kuwa watu wenye kumiliki silaha walimsubiri mlangoni kwake kisha kumfyatulia risasi mapajani na kupeleka pesa zote alizokuwa nazo, kama alivyoeleza hapa Mlongecha Olivier.
Ndiyo, ilikuwa muda wa saa 2 wakati tulikuwa tunafata mechi ya Arsenal. Kisha mechi kuisha, kila mtu tukasema twende nyumbani, na wakati tulifika ku parking nilikuwa niko naye, kila mtu akapanda moto aende kunyumba, na kisha ashie kuenda kunyumba, mie kupanda moto yangu na yeye kupanda moto, mie kufika nyumbani, kufika ningali kama na dakika 3 naingia mnyumba niende koga kudushe, napata kuda pele aseme mwenzako wakati mulitoka, ye kufika kunyumbani kwake kushuka na pale pale kumlango wake wa lupango kulikuwa watu walikuwa wanamsubiria pale na mabunduki, na pale pale wakamvamia na kumpiga masasi miguu, na hivi iko transfert kwa MSF mwali ambaye pale pale mimi nilichukua moto na kurudia hapa kwa MSF kukuta mwenzangu iko deja musale d'operation. Chanzo mpaka sasa hivi bado sisi hatujaifahamu, kwa sababu ni tukio yenye ilitokea brisk, ni kitu yenye tulikuwa tufikirie na tuwazie, lakini kulingana na watu wa vijana wa Baraka wana mambo ya kufuatiliana na kutokutafuta ili kwamba waangalie kama wanaweza jarishiri kupitia wengine. Ndio maana walienda na kuona kama sisi tuko na kitu kimoja cha ajabu, watu waangamize juu tuingie mwali yenye haiko sawa. Alikuwa na pesa na hizo pesa ndio walikuwa wanalenga. Baada ya kumpiga hiyo masasi, wakati alianguka hawakugusa simu, lakini walichukua pesa zenye alikuwa nazo na wakatimua, kwa sababu kisha kuoperate hiyo operation hawakukuwa na muda, ilikuwa kuchukua hiyo na wakaenda. Mimi ujumbe naweza kuongea kama kulingana na usalama wa jiji yetu ya Baraka, hii mwingine nakuwa mwingine mkabambi sana, na ukiangalia hata hapo kwenye ameenda kupatia hiyo tukio pale chini ndo kuporo kwenye pale kuna wapolisi wenye wanalala hapo, lakini tukio inatokea pale juu kama santimeta ngapi, na inafanya muda wa hata dakika 30 haujaona mtu, na mtu alikuwa akilalamika akipiga kelele kuongea kama ona kenye kinanipitia, hawa ni wamwizi wanakuja niiba mambo yangu, kwa sababu hakuwahi hata kuingia ndani ya nyumba yake. Aliona kulingana na jinsi walikuwa wakimpiga masasi, akiingia nyumbani kwake wanaweza wakazuru hata watoto wake. Ndio maana walimalizana hapo nje tu bila hata kuingia ndani ya mpango.
Daima katika muji wa Baraka, vijana wa tabaka mbalimbali wamepokea mafunzo kuhusu namna ya kujikinga na ubakaji wa jinsia mjini Baraka na tarafa Fizi kwa ujumla, mafunzo ambayo yaliendeshwa ndani ya kanisa la Methodisteni pa Baraka na wafadhili wa kanisa hilo mnamo tariki 17 Februari 2024. Grace Pascal anaripoti kamili.
Kutokana na vijana walioshiriki mafunzo hayo ni kwamba wameelimishwa vya kutosha, ingawa ni siku ya kwanza ya mafunzo, na hiyo inawapa sura mzuri ya kuendelea na kupata mabadiliko makubwa. Hata hivyo, wameomba kwa wafadhili kuto kukomea hapa kama walivyozungumza nami.
Kwanza, kutokana na haya mafunzo nimejisikia kuwa na furaha, kwa sababu haya mafunzo yametufunza sisi kujua namna gani ya kujiepusha na mambo ya ubakaji, ndo wanaita violence. Sababu kadiri walivyoweza kutufundisha, nimeelewa nikifanya hiki nitakuwa nimeenda tofauti na kanuni ambazo zahitajika mwanadamu anaweza akaishi. Hii siku moja haitotosha, kwa sababu mwanadamu ni kila siku awe napata chakula, na ni kama vile mafunzo nayo inabidi iwe kila mara kusikilika, kwa sababu izidi kuongezeka na ilete mengi. Pendekezo langu mimi ni kusema kwamba tunahitaji tena hawa watu wafadhili ambao wameweza kufanya hivi wajitahidi tena siku nyingine watukusanishe kama walivyotukusanisha leo, na tuweze kupata tena mafunzo kama na haya. Wale ambao wakubahatika kupata haya mafunzo, mimi ambayo nimeyapata haya mafunzo nitakuwa mmojawapo, na mimi niende kuwaambia ili wapate kuelewa la kulifanya ni nini, kujiepusha kwa ajili ya nini, ya mambo ya ubakaji.
Metufunza juu ukienda sema kule kuleta vikikuwa wazi meme kule kuleta banaweza kamatia nani ya kwenda kupimisha bayue kama ni nini, na najua magonjwa ikijulikana mapema njo natunziwaka mewe ukificha juu ile haya unapotoka unaenda mwile magonjwa ekatazi kupendana na akikuambia timu mufai kitendo ya ndoa mwambie tupime juu banatufundisha na si banatufungula akili juu na mimi nilikuwa siasikia vya hivi baendelee na si basiendelee tu kusie na si tunaweza kuwa amo me bazidi kualika bengine benzetu bajene juu nabo banaweza sikia banaambia bengine babakukua tena sasa hivi gisi mimi nabaambia leo.
Tuligusia juu ya des aspects. Aspect ya kwanza ilikuwa juridique, sur le plan juridique nini tunaweza fanya, na bakatuonesha gisi ma violence ziko za mingi na mavole zayo, na sur le plan juridique point nécessaire yenye baliikamata yenye tuliconclure yako ni kudénoncer victime. J'ai été violé, mi naenda ku état, mi naenda dénoncer ile effet yenye ilinitokea. Autre chose, sur le plan médical inachaka magonjwa ya mingi mumutu. Alors autre chose yenye mtu anaweza fanya ni kuenda ku hôpital, anaenda jipimisha comme ça apate soin ya ile acte yenye ilitokea. Donc en bref, leo tulijifunza juu ya viol na koma kuepukana na viol. Ndio importance ya hii mafunzo ni ya mingi sana, parce que d'abord kuko magonjwa zenye mutu anaweza recevoir à partir ya acte sexuel na akukuwa najua. Kuko benye mutu anaweza fanya ku mwanamke, par exemple kumutoucher sans consentement yake na ajui kama ile ni infraction. Donc au travers ya hii formation ya leo mutu anagundua maerreur zenye alikuwa anafaka mu société sur le plan juridique na aussi sur le plan médical, anagundua ke rapport sexuel haiko tellement bon parce que inaweza acha magonjwa ya mingi mumutu. Formation za hivi zinatuintéresser sie bote ba jeune. Autre chose yenye mimi ndeza bambia ni kukuwa na réserve ya mingi na kugérer masentiments zabo, surtout masentiments za amoureux, kuzigérer tellement de sorte que sentiment inaweza kupeleka kukitu fulani au ma résultat yenye inaweza leta sur le plan juridique inaweza kufanya unafungwa 3 mois, unafungwa 5 ans, unafungwa 20 ans, ça dépend alors na critère gani ya viol yenye uliingiamo. Sur le plan médical unaweza bakiana na magonjwa ya mingi mumwili yako na bila we kuijua.
Pia kwake Gilbert Maomboleo, yeye akiwa moja kati ya wahusika na miradi tarafani, aonesha lengo kubwa la kuchagua vijana tarafani, pia kuomba wale wenye tabia mbaya za ubakaji wa kijinsia kuto kuendelea na tabia hizo kwa maendeleo ya jamii.
Mbo kufuatana na haya ambayo inahusu violence basée sur le genre, tumeiandaa sababu tuliona ubakaji unazidi kuendelea ndani ya territoire yetu la Fizi pia na ndani ya jiji letu la Baraka. Ikabidi tuandae mafunzo haya kwa sababu ya kuhamasisha watu juu ya maviolence sexuelle ou soit juu ya maviolence basée sur le genre. Walio wengi zaidi sana ni wa vijana ndio wanafanya ile maviolence kwa wadada aizo kwa wamama. Ndiyo tunaona wakati tunaweza kuwafundisha ni kuhamasisha ili watu wakuwe ndani ya mkondo mzuri ili wasiendelee kufanya hii mavitendo ya maviolence, sababu ni kila wakati na mafunzo kama nayo tutaendelea ili tuzidi kuhamasisha tu vijana ili tuhakikishe kama vitendo kama na hivi vimekwisha. Tutazidi kuyaendelea tu ouverture ya lancement ya projet yetu, lakini mafunzo haya yataendelea. Nadhani tunaweza fika hadi mwisho mwa mwezi.
Wa sita kule tunaweza kuwa tumemaliza mafundisho kwa vijana wetu. Sababu tutakuwa hapa, tunaweza kuwa Fizi, tunaweza kuwa Sebele, tunaweza kuwa Ngoza Makobola, tuko tu mwa mashaji tu ya kwa vijana na kwa wadada. Mbo kwa wale ambao hawakupata nafasi, sababu hatungi waalika watu wote, lakini tulijaribu kualika watu wa vitengo tofauti, sababu nao wazidi kutusaidia kwa maisha watu wengine ambao kupata nafasi wa kufika hapa wafundishe matokeo mabaya yanaweza tokea juu, donc vinyume ambavyo vinaweza tokea wakati mtu anafanya ubakaji. Sababu ukafanya ubakaji, sheria inasema ya kwamba unapaswa fungiwa muda wa miaka 5 hadi miaka 20. Sasa kwa kuepukana na ile, inabidi tumaishe watu wajitie en ordre na watu waache vitendo kama na vile. Watatusaidia juu ya kusensibiliser mumungini. Ujumbe ni kuambia tu watu wajikinge, aiza waepukane na mambo ya maviolence, sababu wakati unapotumia maviolence unaifanya kwa minere, unaimpose ba minere, unatumikisha ba minere kisi unapenda, lakini wakati siku tu unajulikana, sheria ya Kongo nayo iko pale itakufuatilia. Ni heri kuachana na mambo kama na haya, kila mtu yeye peke ajaribu kujikinga, kujitia na usalama na sheria yetu ya Kongo.
Tujielekeze huko Mulongwe, sekta Mutambala. Shirika jipya la raia ndani ya sekta Mutambala pamoja na mashirika mengi ya kimaendeleo yameomba kwa kitengo husika na wakimbizi CNR kuheshimu buku la makubaliano yaliyofanyika kati ya raia wa Mulongwe na wakimbizi Warundi wanaoishi ndani ya kambi. Kwake Bichingini Tumaini Karik, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia ndani ya sekta Mutambala, ameanza hapa kwanza kutoa picha halisi ya kuonyesha ni wapi mzozo huo umeanzia.
Napata fursa ya kupanda kwenye vibuyu vyenu ili niweze kuwapasha habari ambazo zinaendelea ndani ya sekta ya Mutambala, hususani ndani ya kijiji cha Mulongwe. Pale ambapo makubaliano kati ya wanakijiji na shirika na CNR ambayo ni Commission Nationale pour les Refugies na kambi ikawepo pale. Makubaliano ya wanakijiji na wakimbizi ni kwamba ma activité commerciale zenye kupatikana ndani ya block 1 na block 14 zitaenda kuvunjwa, lakini CNR ilienda kukataa katukatu kwamba makubaliano hayo hayawezi kutimizwa, na wakati ambapo kuna makubaliano mengine mengi ambayo CNR ilienda kukubaliana na wanakijiji wa Mulongwe ambayo hayafanyiki hadi sasa hivi. Yaani walienda kudanganya kwa sababu ya werevu wao na akili zao kuwa nyingi, na wakaenda kudanganya wanakijiji wa Mulongwe, maana walikuwa hawaelewi nini maana ya makubaliano na ni namna gani makubaliano yanavyofanyika, na wakaenda kuendesha mambo kama hayo.
Hata hivyo, Bitingini Tumaini Karik amesema kutokufumbia macho swala hilo, na hiyo imepelekea wao kuandika barua ya pamoja kama alivyorejea mara tena.
Na baada ya hayo, ndugu mtangazaji, sisi kama uongozi wa sekta ya Mutambala wa shirika jipya la raia tulienda kushimama na kusema kwamba haiwezi wezekana pale ambapo makubaliano yalifanyika yasiende kuheshimishwa, na moja kwa moja tulipata malalamiko mengi yakiwemo kijiji cha Katalukulu, kijiji cha Mulongwe, kijiji cha Mukinja, kijiji cha Kalongwe. Wanaoishi ndani ya vijiji hivyo walisema kwamba hawako tayari kukodisha wakimbizi tena mashamba, na walileta vigezo vyao vya kutokukubali kupangisha wakimbizi tena mashamba. Walisema kwamba bila shaka kuna mzee mmoja wa Katalukulu ambaye alienda kupigwa mapanga na wakimbizi na CNR haikufanya kitu, na vile vile wakimbizi walitoka ndani ya kambi ya Mulongwe wakaja hadi katika kijiji cha Mulongwe wakaja kuagresewa na kijiji wakiwapiga mapanga lakini kulingana na hayo yote wanakijiji wa Mulongwe wanasema kwamba hakukufanyika hatua hata moja, na wale ambao walienda kujulikana kwamba wao ndio waliendesha vitendo hivyo Mulongwe, wakimbizi hawakushikwa sababu tu wakiwa wakimbizi. Na kulingana na hivyo, sisi kama shirika la raia tulienda kusema trop c'est trop, tumekubaliana na hayo na kusema kwamba kile ambacho wanakijiji wanaenda kusema na ni hicho, sisi kama viongozi wa raia tutaenda kufuatilia na kujua ni ukweli wayo. Na baada ya kufuatilia ukweli zaidi, tulikuja kujirendre compte que kweli kweli kuna unyanyasaji wenye kuendeshwa wenye kufanyika na shirika la CNR pale ambapo wanakwenda kulazimisha wanakijiji wakubali tu na mambo ambayo hawezi kukubalika.
Msikilizaji, endapo ndo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu toka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu. Tunatangaza kwenye masafa ya 93.0 FM katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, tukijielekeza huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Wakati ambapo harakati za maandalizi ya kuunda serikali mpya zinaendelea, waziri wa viwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Julien Paluku Kahongya amekemea kampeni mbaya dhidi yake, hivyo ni kutokana na shutuma za kushirikiana na waasi wa M23 chini ya sapoti ya nchi ya Rwanda. Mwenzetu Bomesa Di Francois ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kwa siku kadhaa sasa, uvumi umeenea kila mahali ukitangaza kukamatwa kwa Julien Paluku Kahongya, waziri wa viwanda, kwa madai ya kushirikiana na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda huko Kivu Kaskazini. Uvumi ambao unamuuzi gavana wa zamani wa Kivu Kaskazini ambaye alihudumu miaka 12 na ambaye alikabiliwa na uasi wa zamani wa CNDP. Katika tangazo lililopokelewa na gazeti la habari la Actualite.cd Jumamosi ya tarehe 17 Februari 2024, Julien Paluku aliyechaguliwa tena kuwa mbunge wa kitaifa katika eneo la Lubero anaeleza kuwa tetesi hizo ni kama vile kampeni ya unyanyasaji dhidi yake na kuchochea chuki. Nataka kukemea vitendo vya uchochezi vinavyoendeshwa dhidi yangu tangu siku kadhaa, na watu wote wanaohusika wamo njiani kujulikana. Watamkuta Julien Paluku akiwa tayari kutetea jamhuri dhidi ya wale wanaotafuta kuyumbisha usalama kwa udanganyifu. Siku zote mimi ni mnyofu, mtetezi na asiyeweza kuyumbishwa, na nitabaki kuwa hivyo. Watu wanatakiwa kusitisha habari mbaya dhidi yangu. Mungu na wapenda amani watalinda usalama wangu, amesema Julien Paluku Kahongya. Muungano wa kisiasa wa AB50 wake Julien Paluku ni sehemu ya wawakilishi wa vikosi vya kisiasa ndani ya muungano wa kitaifa, familia ya kisiasa ambayo ilimchagua Felix Tshisekedi kwa muhula wake wa pili kufuatia chaguzi zilizopita. Kundi la kisiasa la AB50 lilipata wabunge 20 wa kitaifa, 20 wa mkoa pamoja na madiwani 20 wa manispa kote nchini, ambayo inafanya jumla ya viongozi 60 waliochaguliwa bila kuhesabu matokeo ya majimbo mengine ya uchaguzi kujazwa, mkiwemo kwa Muf, Masisi na Rutshuru. Julien Paluku na kundi lake la kisiasa Alliance Bloc 50 ni wanachama wa mapatano ya jukwaa la kisiasa la Pacte pour un Congo Retrouvé linaloundwa na makundi ya muungano wa washirika wa muungano wa taifa la Congo AAUNC yake Vital Kamerhe, muungano wa waigizaji walioambatanishwa kwa watu AAAP ya Tony Kanku na muungano wa wanademokrasia COD yake Jean Lucien Bussa, pamoja na takwimu za wawakilishi wake katika ngazi zote za kura. Waangalizi wengi wanaamini kwamba kampeni hii ya kuchafua pepo ina lengo moja tu, kuzoofisha Bwana Paluku, mmoja wa washiriki wakuu wa Felix Tshisekedi katika mkesha wa kuanzishwa kwa wawezeshaji ndani ya taasisi, hasa katika ngazi ya bunge la kitaifa na ile ya majimbo. Julien Paluku Kahongya, waziri wa viwanda, ni mmoja wa wale waliohifadhi wadhifa wao tangu mwanzo hadi mwisho wa muhula wa kwanza wa Felix Tshisekedi bila kufutwa kazi au kupangiwa kazi nyingine. Wakati wa kampeni za uchaguzi, Felix Tshisekedi alithibitisha katika hatua ya Kivu Kaskazini kwamba Julien Paluku ni mmoja wa mawaziri bora wa sekta barani Afrika.
Asante sana Baomesa Di Francois kwa ripoti hiyo. Na sasa tujielekeze huko katika kijiji cha Tujenge. Baada ya vurugo kati ya jeshi la taifa FARDC na wezi wa ng'ombe Patujenge Disemba tariki 24 iliyopita, raia wa eneo hilo wanataja kuwa kuna uwezekano wa kujenga amani. Ndivyo amesema Kirimukiza David wakati wa kukabidhiwa soko iliyojengwa Patujenge nalo shirika la VPGL kwa msaada wa MONUSCO. Kwake kiongozi huyo wa Bibokoboko ya pili ni kwamba kuna uwezekano wa kurejesha uhusiano kati ya raia wa Tujenge, Kafulo, Alele na Tujenge uliopotea tangu mwaka 2021 kama alivyoeleza.
Hapa Tujenge na Bibokoboko ni mliko saa mwingine moja. Unajua kwa wapoliticiens wenyewe wanapendaka wagabule watu. Mais tuko mtu mmoja. Kusikia wakati walikuja kusema seme tutajenga wapi? Sisi sote tulisema seme tujenge tujenge. Kusikia tujenge ndo katikati. Kutoka Kafulo, Bibokoboko, Malela, hapa ndo katikati.
Baraka,
Iko forme ya cohésion sociale. Depuis 2021 kulikuwa ma affrontement ou bien ma attaque, tukasema tuangalie gisi tunaweza kuwa na ile usalama wa zamani. Tukasema chenye kitaleta ile usalama ni soko.
Kwa hiyo kwa kujenga hii soko imetufurahisha, na tunajua hata watu wangali na zile mizozo migogoro mezitaisha. Ukiangalia watu watujenge vraiment, kuko vitu ambavyo vimepitikana hapa. Wakati ngombe zilishuka hapa na wale wa mwizi, kulishuka ngombe 112. FARDC na wale wenye ngombe kuzifuata, ndo kufika hapa wakapie mwingine. Alors kama inaweza wezekana watu wa hapa wapate ile aid ya kuwapatia moyo wa kuikala hapa tujenge, parce tuko mtu moyo. Ingine recommandation ya pili, tunaomba kuwe kikao cha Tujenge na Bibokoboko, puisque ile kitu ilitia watu boga, watu wa Bibokoboko wafike Tujenge, watu wa Tujenge wafike Bibokoboko. Kunaweza kufanyikana kikao cha kusaidia watu wote.
Upande wake Abamu Mwingoja wa shirika la VPGL amesema kupitia soko watu wataweza kuzungumza na kubadilishana mawazo na kujenga amani kama anavyoeleza.
Ni msaada kwa hao raia ambao wanaishi katika hivyo vijiji, sababu walikuwa wanaishi katika hali ya kutopatana kati ya Wanyamulenge, Wabembe, Wanyindu, Wafuliru na wengineo. Sasa hiyo soko iliwekwa hapo, tumeijenga. Kwa kuijenga ilisaidiwa kifedha na MONUSCO section yake ya DDR, hivi kwamba idumishe tena amani na upatanishi kati ya hao watu. Hata katika speech yangu wakati wa kukabidhi soko nimefanya hiyo ombi kwa MONUSCO na kwa wakuu viongozi wa Kongo kwamba sisi tuko tayari kuendelea kujengia raia, kuendelea kuwafanyia miradi mbalimbali. Tumepiga advocacy kwa MONUSCO kwamba akipata namna anaweza tena kutusaidia kifedha hivi kwamba tuendelee kuwafanyia miradi mengine wakaaji wa Tujenge. Soko hiyo tunawaachia mikononi mwao, ni yao, sio ya community moja, yani sio ya kikundi cha watu kimoja tu, lakini ni watu wote. Na waomba wakaaji wa Tujenge na hizo vijiji vyote ambavyo viko kando kando waweze kuishikilia kama ni soko yao, ni kitu chao, yani na wakichunge vizuri, na ndio kwa sababu tumeweka hapo kamati ili viendelee kudumu na kuwa katika hali nzuri. Tumefunza kamati namna ya kuendelea kuichunga.
Tusalie hapo Fizi, makao makuu ya tarafa. Shirika la raia Force Vive tarafani Fizi limepata kiongozi mpya. Mwanasheria Jacques Alimas amechaguliwa kupitia uchaguzi wa Februari 18. Jacques atasindikizwa na watu wengine 4 kwa muhula wa miaka 3. Kwake mwanasheria Mutu Kitandala Santos, kiongozi wa zamani wa shirika la raia aliyesimamia uchaguzi, anapongeza kamati mpya na kuwatakia kuendeleza kazi ya utetezi wa raia, huku akiwataka kutumika kwa pamoja na viongozi wa serikali pamoja na jeshi la taifa FARDC. Mutu Kitandala Santos anaeleza yafuatayo mbele ya maiki yetu.
Watu walitoka kumanayo zetu ndio notamment Kilembwe, Nganja, Tanganyika na Mtambala, ulikuwa ba grand électeur, tunakutana na hapa kwa kufanya uchaguzi, na uchaguzi ulipitika vizuri sana, hakukuwa hata vuguvugu hata moja. Kwa hiyo wale watu tano wenye tulikwenda kuchagua, président alichaguliwa ni Maître Jacques Alimasi, yeye alichaguliwa na wakumfuatia ni Sami Amimu, na secrétaire wa kwanza ni bwana Songolo bin Asende, na secrétaire rapporteur adjoint ni Wilonja Esanda, na vile vile trésorier ni Lwingingo Katuma. Hiyo ni kamati ya mupya ambayo imechaguliwa mwa hii assemblée générale yetu élective. En tout cas satisfaction yetu sa vile président wa bureau sortant na kwenda kuwaféliciter kwanza kwa hiyo wazifa wamepata, na cha pili kusema ni kujitoa, kutumikia raia ni kujitoa. Unajua, katika kazi ya shirika la raia hakuna mshahara ambao unatolewa, lakini kwa kujituma kwa shauku kazi hiyo inaweza ikaenda vizuri sana. Naweza nikaomba wakuwe beni sana na wakuu viongozi wa serikali. Unajua kama tunakuwa kama vile shirika la raia tunapaswa kutumika beni sana na wakuu viongozi wa serikali kwa kupata maelekezo mapya, lakini unajua mtu akiwa na madaraka anapenda ile madaraka itumikisha gisi yeye anajisikia, na ndio maana société civile zinakuwa kwa fasi zote kwa kutetelea haki za binadamu, kwa kutetelea haki za wakaaji.
Tumalizie uchambuzi wa habari zetu na uko Goma jimboni Kivu Kaskazini. Vuguvugu au Mouvement de Pression la Veranda Musanga jimboni Kivu Kaskazini lenye makao yake makuu mjini Goma limekemea kwa hali ya juu shambulizi la ndege za kijeshi zisizo na rubani za nchi ya Rwanda, yani drone militaire, dhidi ya ndege za kivita za Kongo kwenye uwanja wa ndege wa Goma weekend ya tarehe 16 Februari 2024. Veranda Musanga imesema kuwa huo ni uchokozi wa kupindukiwa kwa nchi hiyo ya Rwanda. Wasoke Lobenda Gilbert anatujia na ripoti kamili.
Uthibitisho huo ni wake Patrick Oriki, mratibu wa muundo huo, ambaye ameonyesha kuwa isingekuwa vema nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendelea kuvumilia uvamizi wa namna hiyo bila kujibu pia kwa moto mkali. Huyu akiomba pia vijana kujitokeza kwa wingi ili kujikita katika kazi ya kijeshi kwa kushika silaha kwa ajili ya utetezi wa taifa.
Ile ilipiga kwa aéroport ilikuwa mabombe? Hapana, ilikuwa mamissile, drone zilitoka Rwanda mbili, kwa madrone militaire zilikuya zikapiga missile ile mbili, ilikuwa na kidogo masokoi zilikuwa pale kwa aéroport ya Goma na Swata, na ile wakati iliswata ile maéclats iliweza kugusa avion moya ya BCD na helikopta moya ile pembeni, na hiyo ya BCD ile maéclats ilipata. Na yote ilipitikana ni kwamba kisha hiyo madrone militaire za Rwanda kuweza kutupa ile mabombe ziliweza kurudi tena vilevile Rwanda. Ni kusema ni Rwanda ndiyo iliweza kutuma hiyo mandege na kuweza kusaboter, kuweza kuangalia jinsi ya kwa kudétruire ile maSukhoi, kwa sababu ile Sukhoi unajua ni ndege za hali ya juu za vita, na wakati zinaenda zinabomoa na vifaa mingi vya kijeshi vya M23 ambao zinatokea Rwanda na zinaingia huko ngambo sehemu za Masisi na Rutshuru kwa kusaidia kwa kusapoti wa M23, na ndio maana tunaona kwamba hii vita Kagame anakuwa akitafuta, na hii vita kama anaitafuta ni sherti Kongo na Rwanda tuweze kusema kama tunapigana, raia wote waweze kukamata silaha ili tupigane, kwa sababu suluhisho ya kweli ya mzuri yenye itafaidika kwa Wakongomani itakuwa ni vita tu, ila diplomasia inashindwa. Diplomasia wakati inashindwa, ni sisi Wakongomani ndio tunapaswa kamata silaha, tunasema tunasaidia jeshi letu la Kongo la FARDC kupigana. Bila hiyo hakuna suluhisho mbili, kwa sababu unajua Umoja wa Mataifa hiyo anaita Nations Unies kupitia MONUSCO, hiyo wanaita pia Marekani, Etats-Unis, Alemanye na kunakuwa Ufaransa, Polonye na Grand Britannia. Hawa wazungu wote wanaungana, wanaunga Rwanda mkono na Uganda ili waendeleshe mauaji mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo, ili waweze kupora mali ya Kongo na ili waweze kuimposer kujiinstaller kwa wale Wanyarwanda wote walifukuziwa Burundi na wale wengine wote ambao wanatoka Rwanda ambao hawana nafasi za kuishi, na Kagame anawatupa, anawasukuma Mkongo, mwende msitafutie mahali kwa kuishi.
Hata hivyo, alipoulizwa juu ya kuwepo kwa vikosi vya SADC pamoja na jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO ili kusaidia jeshi la FARDC katika pambano hizo, Patrick Riki, mratibu wa Veranda Musanga, amesema kuwa ni upuuzi mtupu kama anavyoeleza mara tena.
Unajua mambo hiyo SADC acha ni aventure. Mambo ya SADC tuliweza kuambia kila siku, SADC ni aventure, EAC aventure. Wale wa SADC ambao wanasema wa Africain wanakuja mcadre ya MONUSCO. Unajua idadi ya majeshi ya MONUSCO ambayo inakuwa huko mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo ni karibu 30,000. Wote wanakuwa ni majeshi huko huko mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo. Majeshi 30,000 wanafanya nini? Kazi gani wanafanya? Par contre utakutana wale wa MONUSCO wanakuwa sehemu za Masisi, Rutshuru, wanakuwa wakitumika pamoja na M23. Alors ndio maana tunasema hiyo hatupendi hiyo vitu ya maSADC EAC haiko suluhisho. Suluhisho kwa shida yetu ya vita hiyo ni mambo ya Wakongomani na tuona sisi Wakongomani wenyewe, na ndio maana yalomba kukamata silaha. Kila Kongomani anapata mafunzo marefu kwa muda mchache na tunampatia silaha, na government inapaswa fanya hiyo kwa priorité.
Tuwakumbushe kuwa hiyo sio mara ya kwanza bomu kuwa naanguka katika mji wa Goma, makao makuu ya jimbo la Kivu Kaskazini, zinazorushwa nao waasi wa M23 kwa sapoti ya nchi jirani ya Rwanda, huku maafa ya kiutu na vitu yakiwa yanaripotiwa pia.
Ni kupitia taarifa za huko Goma ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao uletwa kwenu na Misafari Alimas, nisaidiwa mitamboni naye Jean Ekala Jaden. Shukrani kwa nyote ambao mliutegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu. Sina la ziada na waga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.